Dunia ina mambo mengi, utakuta napenda kuishi na binadamu, lakini kila siku wanakugeukia. Usijali, hayo ndio binadamu. Wakikukwepa kuna siku watakutafuta. Wakikudharau kuna siku watakusifia. Wakikusengenya nyamaza watajifunza. Ni kawaida yeah. Kawaida. Wetenda mema nenda zako usingoje shukrani. Yango nema ninganaka ninganaka pamba te. Soki eningani seki likambo ezali. Binadamu wabaya wabaya. Ubinadamu ni kazi oh. Na watu wa dunia ni wabaya. Mambo ya dunia mabaya mabaya. Baba kilibanga ni maye ningani. Dunia sisi ni binadamu tunapita, tunapita, tunapita. Sisi ni binadamu tunapita, tunapita. Dunia ya Mola, tenda wema unajiwekea akiba kwa Mungu Baba. Amini dunia itapita. Mungu akikubariki usizarau wenzio, saidia wasiojiweza, tenda mema oh, ongeza bidii duniani, usingoje shukrani. Kuna binadamu ni wajabu sana, hawapendi kuona maendeleo ya wengine, watakuchekea usoni ukiwapa kisogo, wanakumaliza kabisa, hawana maana, watakufata kama unacho kikosa kabisa, watakumaliza kabisa, ni binadamu oh. Nami dunia tunapita. Mungu akikujalia usizarau wenzio, ukipata kidogo saidia wasiojiweza, tenda mema duniani usingoje shukrani. Kuna binadamu ni wajabu sana, hawapendi kuona maendeleo ya wengine, watakuchekea usoni ukiwapa kisogo, wanakumaliza kabisa, hawana maana, watakufata kama unazo, ukikosa kabisa wanakumaliza kabisa, ni binadamu. Mwenzako akipata usinune, nawe fanya ujitume. Chuki haiwezi kupa ufalme, lima panda kesho uvune. Mwenzako akipata usinune, nawe fanya bidii uvune. Chuki haiwezi kukupa ufalme, lima panda kesho uvune. Oh, oh. Honorable Musa Mtimizi, Dansi la Bongo, TBC2 ya kijanja janja janja zaidi, Smart Extra. Jampi Mongalo komi bipale boye, tokomi esama boye, nasimi bato potenga nalingaka yo mingi, nakomi kobeta bato kabati na kate na bino, bamasta quartier bakomi kotongu bana masolo, Soki naleki ye, balobaka leki ye.
Dansi la Bongo show moja tu bwana, tupo mjini, wanakuambia hapa ndio town, hapa ndio mjini. Njoo wewe na miguu yako, kila kitu utakikuta town. Au uzee ni wewe tu kuruhusu, na unaweza ukachagua leo kama kijana kwamba ukishakuwa mzee uwe ni mzee wa kutoa lana au mzee wa kucheza golf. Karibu sana tu enjoy. Hii ni moja tu, Dansi la Bongo la Kiafrika, Dansi la Bongo la Kitanzania ambalo linakupa burudani bwana ya show zote za muziki wa dance. Karibu, jisikie huru kwa sababu hapa ndio penyewe. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, tunapatikana vizuri sana Star Times channel namba 446 kwa yule mwenye dishi, lakini pia channel namba 102 kama unatumia antena. Jisikie home, jisikie msupsup kwa sababu raha ya muziki wetu wa dance inapatikana hapa. Lakini pia wewe mwenye Continental ni channel namba 10. Kwenye social media zetu ni @TBC2online, Instagram pamoja na Facebook. Lakini vile vile kama unaweza kutufuatilia basi ili show zima linapatikana YouTube pale. Mjini YouTube ni #TBC2, ukatia vidoti viwili ukaandika Dance la Bongo yake Papa Noah, fresh kabisa unatupata. Bwana, burudani tulianza nayo ndio siri ya mchezo, kwamba sisi hatuongei maneno matupu. Lazima upate burudani, lakini pia upate yale yote mazuri. Binafsi hey, mwamba huyu hapa anaitwa Golden Golden, journalist ya Soro Sankara, sura ya TV sauti ya redio, journalist ya Moka. Nikwambie tu, karibu tu enjoy vizuri. Leo ni burudani sana, lakini maneno kwa mbali. E bwana, mambo vipi mzee wangu?
Ah, poa poa kama kawaida baba.
Uchangamfu ulioonyesha kwenye kweli, kila mtu na fani yake mzee wangu, kwenye kuimba na kucheza na kupiga.
Ya, ndo ya.
Sasa hivi umepoa kama sio wewe.
Ah, yaani kule ni ofisini. Ya, na hapa ni pengine kwa hiyo.
Hapa reception. Mimi nakupigia makofi sio kwamba kwa ulichokizungumza, lakini nakupigia makofi kwa kile ulichokifanya kwa stage, kwa sababu umeperform na umefanya vizuri.
Shukrani, shukrani sana.
Na Noah, tukiachana mambo yote yale, unawezaje kuimba huku kupiga gitaa?
Yeah.
Haya mambo tulimuona kwa mara ya mwisho aliyefanya vizuri labda Ongala na watu wachache wachache, akina Akustika, akina nani wachache ambao wanafanya kama unavyofanya wewe.
Ah, kuimba na kupiga ni kipaji. Sio kila mtu anaweza kuimba na kupiga kwa sababu yeye lazima uwe na kipaji kweli cha kufata zile melody za kuimba huku unapiga, kwa sababu kama hutakuwa na kipaji kile cha kufata zile melody unaweza ukashangaa unachanganyikiwa.
Ndio maana watu wengi wanaimba tu hawapigi.
Yaani mwingine unakuta anaimba tu, mwingine anapiga tu, lakini hawezi kupiga na kuimba. Vile ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima uwe na kile kipaji kweli cha kufuatilia zile vitu vya muhimu vya kodi zile zinavyoenda, vya mkononi na vya vinavyotoka kwenye ndani yako. Kwa hiyo sasa ukiwa hujavifuatilia sana, kwa kweli ni shida. Lakini cha kwanza kabisa ni kuimba. Nilijigundua kweli kina zifuata, najua kwenda na sauti.
Na kangoma kako ka kwanza kuimba unaweza kuwa unakumbuka?
Ya, nakumbuka ngoma yangu ya kwanza kabisa niliimba kipindi hicho.
Yani kitu ambacho kilikufanya ujue unaimba, uliimba nini?
Yaani kile cha kwanza mimi kuanza kuimba. Kwa kweli ni ngumu kukumbuka, lakini niliimba vitu vingi kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kwenye kwaya. Kwa hiyo tulijifunza nyimbo nyingi sana za zamani, kwa hiyo kukumbuka inakuwa ngumu, ila naweza nikakumbuka nyimbo ambayo nilianza nayo mimi kuifanyia mimi kama mimi, na ndo mimi baada ya mimi kuanza kuimba ndo naikumbuka vizuri.
Okay. Nyimbo gani?
Hiyo inaitwa Leo Sio Jana.
Leo sio jana.
Ya, ndo nyimbo ambayo nilitoka nayo tangu niko mkoani.
Umekuja nayo mpaka mjini.
Ya. Kweli kabisa inaitwa Leo Sio
Leo sio jana. Ni moja kati ya zile nyimbo ambazo ziko kwenye zenye video.
kabisa, iko kwenye mtandao, ndo ile nyimbo iko kwenye video.
Basi bila shaka tusipoteze muda, mtu ataiona moja kwa moja kule, na inaitwa Leo sio Jana.
Ya. Leo Sio Jana ndo nyimbo ya kwanza.
Papa Noah, wewe mi Papa Noah, Papa Noah, Papa Noah, Papa Noah.
Ya.
Wewe ni Mkongomani?
Ya, mimi ni Mtanzania kabisa, nyumbani ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sio Mkongo. Sema ile jina nilipata baada ya mimi kuanza kuingia kwenye muziki na nimefanya na wao kazi sana. Kwa hiyo baada ya kuanza kufanya muziki kule ndo nikapata jina la Papa Noah.
Halijawahi kukupa shida mtu akakuuliza wewe ni Mkongo?
Kweli watu wengi hata Kongo wengine napokea simu nyingi za Kongo, wapi watu wananipigia, oh, inabidi urudi nyumbani tufanye kazi, lakini sio nyumbani, nyumbani ni hapa Bongo. Kwa hiyo inabidi tu niendelee kutulia hapa. Ni kweli watu wengi sana wanadhani kama mimi nyumbani ni Kongo, na kweli hata gita nalopiga ni la kule.
Naam. Napiga kweli kweli.
Ya, ni la kule.
Mimi nikupongeze, unafanya kazi nzuri sana. Na hizi kazi watu wengi wameanza, kila mtu ameanza kuimbia sehemu yake. Wewe umeanza kuimbia kanisani, kuna wengine walianza kuimba kwenye mastage, wengine walianza kuimba wapi wapi. Game la Bongo ukilinganisha na kipindi kilichopita, je, wapigaji wanaopiga kwa sasa Tunaenda mbele, tuko pale pale, tunarudi nyuma?
Kiufupi wapigaji kweli wanajitahidi, tunajitahidi, tunafanya kazi inaonekana, lakini unajua ukiwa unapiga tu bila hata waimbaji kujiongeza inakuwa ni shida. Game la sasa hivi linahitaji wote tushirikiane, kwa sababu mpigaji anaweza akawa na idea lakini akileta kwa mwimbaji, mwimbaji anaweza akaona anazingua huyu.
Hichi nini?
Mimi mwimbaji utaniambia nini? Wakati kumbe idea sio paka wewe ukawa nayo, hata mwingine anaweza akakusaidia akakupa kitu afu ukakipresent ukatoka, kwa sababu sio kila mimi naweza nikawa na idea lakini siwezi kuipresent kwa watu, nikampa mtu fanya hichi fanya hichi na akafanya akafanikiwa. Kwa hiyo tunategemeana, umeona? Kwa hiyo hata mpigaji peke yangu mimi siwezi nikapambana mimi mwenyewe nikasema hivi, lazima tusapotiane, mpigaji na mwimbaji tufanye kitu kizuri, umeona? Hata mimi siona naimba lakini kuna namna nitatafuta watu, fanya hichi na hichi ili tushirikiane tutengeneze kitu kizuri. Kwa hiyo game inategemeana.
Bwana, Combination inayozungumza hapa kweli game inategemeana na game sio mtu mmoja. Wewe unatazama sasa hivi bwana, hujachelewa kwamba ndo kwanza tunaanza na zile burudani za kwanza, tukiachana ile ambayo tumefungua nayo, basi tunaenda kuanza na burudani ya kwanza kabisa kutoka kwake Papa Noah, nikimaanisha performance ambayo ataifanya na wenzake hapa. Kitu kikubwa ni kwamba usiache kuendelea kutufuatilia, tunapatikana vizuri sana kwenye mitandao yetu ya kijamii kama @TBC2online, Instagram pamoja na Facebook. Dondoka kule katupe ma comment na kila kitu kuhusiana na dance la bongo na burudani yote ambayo utaipata kule. Macho kwa stage. Papa Noah, 1, 2, 3, twende!
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyo ninaumia. Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyo ninaumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nikaona leo bora nikuite, huenda kumbe roho yangu ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Oh mama, mimi naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nikaona leo bora nikuite, oh. Huenda kumbe nafsi yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo wangu mama, ninaumia oh. Hakika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga atakayenitibu katika maradhi yanayonitesa, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima, ninaumia oh, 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 oh. Ah. Hakika la kufanya bado sijaliona, katika kuja kwako ewe wangu mpenzi, katika kuja kwako ewe wangu lazizi, ni kama mganga atakayenitibu katika maradhi yanayoniumiza, kuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima, ninaumia oh, oh.
Safi sana, yani imekaa vizuri, nikimaanisha performance nzuri sana kutoka kwake Papa Noah.
Binafsi nampongeza na bila shaka na wewe lazima umpongeze kwa kile alichokifanya. Huo ndo muziki tunaotaka kwa dunia ya leo, muziki ambao unapigwa kwa kuimba pamoja na ala za muziki. Anaitwa Papa Noah, niko naye leo, anazidi kukuburudisha na kuniburudisha. Tunazidi kudiskasi pia kuhusiana na muziki wetu wa live, muziki wa Kiafrika, muziki wa Kitanzania, muziki mama. Papa Noah, naona unakamua kweli kweli mzee wangu.
Yeah. Baba ndio hivyo, ni kupambana tu.
Ushindi.
Yeah, tunapambana, inabidi tupambane kweli.
Unajua muziki una mambo mengi sana.
Yeah, kabisa.
Kwenye muziki mambo gani yanakutokeaga au mambo gani yalishakutokea ukasema hii muziki sasa au ningetafuta kazi nyingine?
Kwa kweli sijawahi kuona muziki ukinisumbua mahali, lakini
Changamoto za nje. Yaani unajua kuna changamoto unaweza kunafanya unasema mimi nafanya lakini akatokea labda mtu akakudisappoint au yani vile ukasema mimi muziki bwana, hii muziki sasa.
Changamoto zinatokea kwa sababu binadamu hawaishi kuongea. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ukafanya kitu kizuri lakini mtu anakuambia anazingua huyu baya, hamna kitu. Hiyo ni kawaida kwa sababu kila mtu anaongea na mtu ameumbia kila mtu kuongea. Huwezi kumnyima mtu kuongea. Kwa hiyo inatokeaga kila mtu anaongea ongea, lakini wapo watu ambao wanaona kazi kwa sababu hata bidii yenyewe Mungu anasema anabariki mkono wa mwenye bidii. Abariki mtu wa mtu anaongea ongea. Bidii, ukionyesha bidii Mungu anakusaidia na wewe unaona mipango inaendelea kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nazidi kupambana. Kwa hiyo japokuwa kweli mtu anaweza akasema hamna yule, hamna, anazingua hivi na hivi, lakini wapo watu wanaona kazi na tunasapotiana, tunafanya kazi inaenda mbele. Yeah.
Unafanya kazi na Christian Bella Obama.
Yeah, Christian Bella.
Ilikuwaje mpaka ukakutana naye kufanya kazi? Mimi nakufahamu toka huko Arusha. Sasa sitaki kujua huko ni mbali sana, tutakuwa tumerudi nyuma. Sasa nataka kujua ilikuwaje ukafanya kazi na Christian Bella. Makutano yenu yalikuwaje? Ulipelekwa au ulienda kuomba kazi au walikutafuta? Ilikuwaje kuwaje mpaka mkakutana na Christian Bella?
Christian Bella, kwanza ujue kwamba mimi nilianza kuonekana tangu siko Dar, niko Arusha.
Naam.
Mimi jina langu lilianza kutembea tu huku Dar, lakini ni mimi niko Arusha, sikuwa Dar es Salaam kabisa.
Uko Arusha.
Lakini niko Arusha, lakini jina langu lilikuwa limeshaanza kuonekana kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaanza kupiga gita sana kule Arusha na watu wameshaanza kusikia kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye manyimbo ya watu, wasanii wakitoka Dar es Salaam wakija kule na wapigia. Wasanii wengi walikuwa wakianza kufika Arusha, tumpiga gita nani? Ilikuwa ni mimi pale. Kwa hiyo mimi nilianza kuonekana nikiwa Arusha. Kwa hiyo hata Christian Bella nilifahamiana naye miaka mingi sana, mingi sana, hata kabla sijafika Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa akifika Arusha tu Papa Noah, nilikuwa naenda tunaonana, tunafanya mikakati nini na nini, gita langu analisikia kabisa, anasema dogo.
Naam, alikuonea kule.
Na kweli nilikuwa mdogo, sio sasa hivi.
Naam. Sasa hivi kidogo.
Nilikuwa mdogo. Ni kitambo kweli. Lakini nilivyomaliza kipindi hicho nilikuwa bado nasoma. Nilivyomaliza tu shule na nini na nini, nilivyofika Dar es Salaam nilikutana wanamuziki wengi wakubwa wapo pale, kina Nyoshe El Sadati, kina King Blaze, Mfalme, Christian Bella. Baadaye ndo nikaenda pale tukaanza kufanya kazi sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haikunisumbua kwa sababu tayari walikuwa wameshanifahamu muda mrefu na wameshaanza kunisikia.
Kwa hiyo haikusumbua kwa sababu ulikuwa una historia.
Kwa hiyo hata nilipofika Dar es Salaam hapa kila mtu akashangaa, Papa Noah huko Dar, huko Dar. Kila mtu alikuwa ananiuliza huko Dar kumbe ya.
Naam.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu kuingia huko.
Unafanya kazi na Malaika lakini pia unafanya kazi na bendi yako ya Veritier.
Ya Verite Musica.
Sasa ilikuwaje mpaka ukafanikiwa au umewezaje kufanikiwa au umeruhusiwaje na mwajiri wako au mna mipango gani ambayo inakufanya uweze kufanya kazi na Veritier lakini pia uweze kuwa mmoja kati ya wanaounda timu ya Christian Bella?
Unajua Christian Bella kwanza ni mpambanaji na mkubali na ni kweli anapambana na ana akili sana kwenye muziki na anatengeneza njia ya watu wengi. Kwa hiyo hata mimi nilivyoingia pale, yeye mwenyewe alishaona mipango yangu mingi sana, mimi niko kuna pambana huku na huku. Unajua kwenye maisha ukibebwa na wewe usilale. Unaambiwa kabisa wewe huwezi ukabebwa afu ukanyosha miguu tu. Hapana.
Usimtekenye aliyekupakata.
Wewe ukibebwa na wewe inabidi ushikilie kweli, twende tuondoke. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikaanza kufanya mipango yangu, timu yangu ilikuwa mikoani lakini nimekusanya kikosi changu chote kiko Dar es Salaam sasa hivi ninavyokuambia.
Ukasema njoo tufanye kazi.
Wote sasa hivi wako Dar.
Naam.
Yaani wote kikosi changu kiko Dar na tunapiga show kama kawaida, ma concert yote iwe sijui nini. Yaani tunapiga paka kwenye misiba.
Na hapo hapo wewe ndo leader.
Yeah.
Wewe ndo kiongozi wa Veritier.
Yeah.
Hata kabla tujaanza kujua mmefikia wapi kwenye masuala ya kurekodi na mambo mengine, nataka kujua unawezaje kumudu kwa kipato cha kawaida ambacho mnakipata kuwaweka wenzio town.
Tunafanikiwa kwa sababu kwanza tumekutana wote ni watu wenye uchungu na maisha, alafu ni wapambanaji. Yaani nikikwambia wapambanaji ni kweli ni wapambanaji. Yaani ni watu ambao tunakaza alafu tuna uchungu sana na game hii.
Mnakaza yani.
Kwa hiyo tulivyofika wote hapa Dar, wote tulikuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo ukiona timu yangu ile yote, yani hamna mtu mzembe. Yaani wote tusema kesho hapa ninavyokuambia hivi tumetoka mikoani, tumezunguka mikoa zaidi ya 20, lakini hatujalala. Na leo niko kwenye kipindi hapa. Hutaamini kama jana nilikuwa safarini, lakini niko hapa. Lakini yani ile kwamba tuna moyo na kazi.
Kwa sababu tu ile ya ari.
Yani ukisikia habari ya kazi, baba huwezi kulala. Utalala wapi?
Verite vipi, mna program gani sasa kama Verite?
Verite huwa tuna show, tunapiga show za kawaida, za weekend, tunapiga show za katikati ya wiki, za kila siku, masherehe, manini. Yani kila kitu mpaka msibani, yani ni noma.
Mnapiga mpaka msibani nimesikia.
Unaweza ukapiga hivi nyimbo mtu akaanza kulia.
Hiyo ya msibani ni promo tu au kweli mshaipata show ya msiba?
Tushapiga sana misiba, tulikuwa juzi juzi kazi tu hapa tumeitwa kwenye msiba fulani. Piga sana, watu walilia sana.
Piga.
Yaani hatari sana. Yaani sisi unajua ukishaingia kwenye business, unajua muziki ni business, kwa hiyo wewe ukitaka muziki alafu muziki unaishi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiamua kutengeneza kitu chako kikakaa fresh, watu wanakielewa.
Of course.
Kwenye sherehe mtasherehesha, watu watafurahi. Kwenye msiba utawaliza tu, gita yenyewe tu ikianza kulia hivi, unaanza kuona watu machozi yanakuwa mengi.
Kwenye msiba mtahuzunisha.
Lakini mtu hawezi kufuka sawa, lakini watu wenyewe wataanza kufarijika baadaye. Watajua kweli tuko na watu hapa.
Kwa hiyo mimi kama nimekuelewa ulivyotaka kumaanisha ni kwamba Verite ni bendi ambayo iko huru na inafanya kazi sehemu yoyote.
Kabisa kabisa. Popote.
Haya, sasa Verite mko studio au ndo ni bendi ya kopi tu?
Tayari tuko studio, tuna nyimbo 5 ziko studio, hatujazitoa sasa hivi kwa sababu sasa hivi audio tayari zimeshakamilika, lakini huwezi kuja na audio kwenye TV. Lakini tunafanya mpango ya video, tukishamaliza kushuti, huwezi ukashuti video ya kawaida tu ya ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima ujipange. Kwa hiyo tumeshaanza kushuti video tayari, video moja imeshakamilika, lakini hatuwezi kuja nayo kwanza. Kwa hiyo tunatengeneza zifike hata 3. Mimi nitakuja nazo hapa, wewe mwenyewe utaniambia kama tumezingua usiipige. Yaani kama tutakuwa tumezingua, wewe mwenyewe usiipige kabisa. Lakini kama ukiona kazi yenyewe imenyooka hivi baba, wewe utaniambia mwenyewe na watu watasikia.
Ukiona Basi sawa, mimi niseme tu kwamba ni jambo zuri, na wewe ni producer pia. Una produce muziki na unaimba.
Yeah.
Sasa hizo nyimbo za Verite zote umefanya wewe au kama producer aliyegonga beat ni wewe peke yako au umeenda mpaka na studio nyingine?
Production. Tumeshirikiana. Ndio hii kwa ujumla tumeshirikiana kwa sababu huwezi ukafanya wewe ukagonga beat, ukagonga gita, ukagonga kila kitu, itakuwa ni matatizo.
Mixing mwenyewe.
Ya, haiwezekani. Kufanya sio kama siwezi, naweza, ila kwa kupata kitu bora zaidi lazima ushirikiane na watu wengine kwa sababu mawazo yasigongane. Kwa sababu ukifanya kila kitu peke yako, kitu kitatokea mono, yani kinatokea kitu kimoja ambacho kinalingana. Lakini nikikushirikisha wewe na yule na yule na yeye na mwingine, tukikifanya kwa pamoja kinakuwa yani kina wide fulani hivi, mtu anaweza akapata mawazo mengi.
Nakuelewa vizuri. Bwana, umesema teamwork is better than to be alone, au vipi eh?
Yeah.
Tabia zako zimesha kuponza mke na watoto wamekimbia Tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo. Wakati tunakupa ushauri uliona sisi watu fitina tuingilia mambo yako ya ndani na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo. Thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, utaishi kwa raha amigo. Watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Badala yake mambo yote haya kwa mkeo imekuwa ni ndoto manake ya kubahatisha na kazi unafanya amigo. Kamechoka mishoka kimbia, umebaki kulaumu wenzio, lawama zako hazina msingi, pembeleza mke akurudie.
Mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, utaishi na raha amigo. Watoto wako wapeleke shule na manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Lakini mambo yote hayo kwa mkeo imekuwa ni ndoto. Maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanyaga amigo. Kamechoka mwisho kakimbia umebaki kulaumu wenzio. Lawama zako hazina msingi, bembeleza mke wakurudie. Majirani na rafiki tulisha kukanya sana amigo. Heshimu mke na watoto wako, heshimu baba na mama nyumbani, heshimu wake uwape heshima, shemeji zako pia waheshimu. Tukawa sisi wabaya kwako, uri wetu hauna maana, tukwache kama ulivyo amigo, sababu wewe ni bingwa wa maisha, mahari umeshalipa amigo, mkeo una habari na yeye, na leo yamekufika mambo, ubingwa wake na mke amekukimbia yeye. Majirani tulisha kukanya sana amigo.
Back to the business, dansi la bongo ni moja tu tamu kweli kweli. Burudani tu hapa, sisi tunafanya kile kitu ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine. Tuna uhakika na tunafanya kwa sababu tunajua kazi. Kazi ukifahamu inakupa kazi, na kazi ukifanya kazi ni kazi kuiacha hiyo kazi. Oh, mzee wangu, wajisikiaje kwanza kuwa ndani ya studio za TBC?
Baba, mimi najisikia amani kabisa, yani najisikia raha kabisa, ya kijanja zaidi, naendelea kuwa mjanja kweli.
Tu ya kijanja zaidi. Naam, na tunazungumzia game ya muziki wa dance. Mabendi yanaibuka mengi sana. Kuna bendi mpya nyingi sana. Kuna classic music, classic town classic band, kuna Tukuyu, kuna Bogos, kuna bendi nyingi. Na nyingi zina majina makubwa, zina watu wenye majina na kuna Veritier.
Zinajitahidi.
Tunatofautisha vipi Veritier na hizi bendi nyingine?
Zinajitahidi, lakini sidhani kama kuna bendi mpya.
Bendi mpya zipo.
Mimi nadhani majina ndo mapya tu, lakini bendi ni zile zile.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani unajua kwenye uwekezaji watu wengi wanafeli kwanza, alafu na pia kwenye game hii, game ya sasa hivi naambiwa utumie akili sana, usitumie nguvu. Wazungu wanakuambia successful people they don't work hard, they work smart. Yaani watu waliofanikiwa,
Walete, walete, walete.
tafsiri yake, watu waliofanikiwa hawafanyi kazi kwa bidii, wanafanya kazi kwa akili.
Ehe. Akili nyingi.
Smart kwa Kiingereza smart inabeba vitu kama vitatu vinne.
Naam.
Uwerevu, uelewa na juhudi na nani maarifa, ndio maana neno smart.
Juhudi pia. Maarifa.
Yani
Na muonekano pia ukiwa smart, eh?
kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kazi kwa bidii, unapigana, unaumia, wenzako wanafanya kazi smart. Yaani ile neno smart ndio wanafanikiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bongo hakuna bendi mpya?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba unajua kwenye game lazima tupate mawazo mapya, tupate, unajua hata simu yako yenyewe ya mkononi hivi kuna saa unahitaji kuupdate.
Yeah. Yeah.
Kuna program ambazo unatakiwa uzi-update, ni simu ya kwako, lakini kuna muda unatakiwa uupdate.
Yaani ya kwangu ndio.
Usipo update baba, vitu vitakuwa ni vile vile vya kila siku.
Kweli.
Wewe simu inachoka.
Program zinabadilika. Hata hapa nikiangalia.
Program zinabadilika.
Si unaona?
Lazima uupdate.
Uupdate. Eh?
Kwa hiyo ndo naongea maana ya kuupdate kwenye game yetu ya dance. Tusipokishika hichi kitu hatutapigana sana, lakini itakuwa ni tunafanya hivi, tunazunguka. Kuna mambo ya kuupdate, kuna kitu tunahitaji update, tunahitaji mawazo mapya, akili mpya, watu wapya. Elewa hiyo.
Hata kubadilisha tu.
Elewa hiyo, watu wapya. Elewa hiyo.
Anasema hata kubadilisha tu. Sio kuna simu ile ile, brand ile ile miaka yote. Badilisha basi kidogo.
Lazima uupdate, upate mawazo mapya, akili mpya.
Saa ile ile miaka yote. Hata kama haiwezi kuongea uongo basi tubadilike kidogo.
Itakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima upate vitu vipya. Kuna vijana wengi wako mtaani wanafanya vizuri sana.
Kwa hiyo mabosi wa sasa hivi wanachokifanya wanachukua majina yale yale.
Yaani unakuta jina ni jipya la bendi, jina si ni nini classic music. Lakini ukifika kwenye ile bendi ukiangalia tu sura zote zile ni hizi hizi za kawaida ambazo tunakutana nazo kila siku kwenye manani.
Kwa hiyo there is no revolution.
Hakuna kitu kipya pale. Kwa hiyo wewe utaangalia fulani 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 tunawajua wote. Huyu Fulani fulani ya Kudo, sijui Mashujaa, sijui nani nani, unaona kabisa ni hao. We need to input, yani tunatakiwa tupate input, yani tupate input, intake, Intake mpya, mawazo mapya, muonekano mpya, fikra mpya, mawazo mapya.
New generation. Naam. Hapo hapo Papa. Jamani, sikizeni basi tuzungumze kiuhalisia. Mnasikia anachosema Papa Noah. Uzuri ni kwamba sisi tuko wazi na tunafanya hichi kwa sababu ya kile ambacho tunaamini. Na wewe kama na mawazo mapya basi tuletee, tuambie, tupinge.
Kweli. Yeah.
Si kweli.
Na sio kwamba watu wenye mawazo hawapo, wapo wengi sana, lakini ukileta wazo jipya una crush, unaambia ah, dogo wewe hujui kitu, wewe uelewi mziki, tulia, babu zako ndio tunajua, tulia.
Ehe.
Umeona? Hilo ni
Kwa hiyo mjini hapa bendi mpya hakuna, kuna majina mapya ya bendi.
hakuna bendi mpya, majina ndo mapya ya bendi.
Kwa hiyo tuendelee kupambana.
Bendi gani mpya? Hamna bendi, sijaona bendi mpya hapa mjini. Majina ndo mapya tu. Majina yani mtu anabadilisha.
Lakini
Unakuta jina linaitwa hivi lakini ukifika tu ile timu yote unaifahamu yote.
mimi basi nimtetee mtu mmoja. Rais wa milele Nyoshi El Sadat. Nyumba ya baba.
Nyoshi amefanya kazi. Nyoshi amejitahidi kweli.
Ile bendi sasa mpya.
Kweli ameleta vijana hiyo sio simpingi Nyoshi El Sadat kweli.
New generation.
Hata yeye mwenyewe wewe labda hujui siri ya kwangu mimi nafika Dar es Salaam bendi yangu ya kwanza naingia ilikuwa ni Bogos.
Okay.
Ya, bendi yangu ya kwanza hata kabla hawajaanza kurekodi nilikuwa pale nimefanya mazoezi na nini, baadaye ndo nikaanza angalia mipango yangu, lakini nimemkubali kazi ya Nyoshi, kaleta vijana wapya kabisa, karibia wote, safu yote ile ya uimbaji ilikuwa ni mpya, mawazo yalikuwa mapya, nyimbo hata melody, ametoa wanamuziki wengi wapya. Lakini bendi zingine zote hizi tunasikia
Mimi ngoja tu niwatetee basi, tufanye kama mimi ndo msuluhishi wao. Hata Kongo kwenyewe kuna bendi mpya zinaanzishwa. Japo wenzetu kule wanajitahidi kuweka sura ngeni.
kabisa.
Sawa. Ila kuna movement za wasanii kutoka bendi moja kwenda bendi nyingine. Hizi zipo nyingi sana ambazo mtu anatoka huku anaenda huku. Lakini inaonekana kibongo bongo watu hawaachi alama. Yaani anatoka hapa hajaacha alama, anaenda kule hana alama, kwenda kule hana alama, anakuwa tu ni mwanamuziki wa kuzunguka. Hii na yenyewe unaizungumziaje kwenye afya ya muziki wetu wa dance?
Shida tu sio kuweka alama. Unajua pia wanamuziki wengine lazima na wewe tuwaambie ukweli, kwa sababu kuna watu usipoangalia ukweli utaendelea kuchukiana kwenye mashow kule. Unakuta mwanamuziki kwanza kabla show haijaanza ameshalewa. Utaweka alama ipi? Yaani mimi nakuja kukuangalia wewe nilipe kiingilio na kukuta umeshalewa. Wewe bado uanze kuniomba mimi hela. Wewe uanze kuomba wateja kufatafata nini? Kuna bosi, kuna mwanamuziki mmoja tulikuwa naye juzi tu hapa kwenye show moja.
Naam.
Naingia tu tukamwona PDG fulani hivi anakuja na gari yake, akaniambia Papa Noah, pita huku, pita huku, zunguka. Yule bosi alivyotoka akaanza kukimbia. Mbio. Akaniambia mzunguka kwa kule, zunguka tukutane naye kwa mbele, tuanze kumuomba hela.
Sasa si aibu hiyo?
Sasa hata yule bosi anayekuja pale hawezi wewe kuwa anakuja kukuangalia kila siku unaombaga hela. Hiyo ni ya kwanza. Utaweka alama gani? Lazima wewe kama mwanamuziki lazima utumie akili, utengeneze kitu kipya.
New material.
Wewe umekuja leo umeimba nyimbo fulani, kesho umeimba hiyo. Wewe tangia mimi nakufahamu unaimbaga nyimbo moja tu. Sasa wewe hata wewe nitakuona wewe ni mwanamuziki gani yani?
Hauna jipya.
Unaimbaga nyimbo moja kila siku. Yaani ukiongeza ya pili sana sana labda ya Georgina ndio ya pili. Sasa
Ta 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 ta. Hebu tupige. Sio inakuja kuja.
yupo anafanya kazi sana, hata nyimbo zake anazishikilia.
Kila kiumbe hivi.
Umenishika mkono ukaninyanyua, naamini ulizaliwa kwa ajili yangu, Shelly Jasmine. Ungebahatika kuona mawazo yangu ni kama mfungwa ndani ya jela. Mama umeniuliza maswali mengi lakini ningeshindwa kukujibu mama kila kiumbe tena kilichofanana nacho na kila mwanadamu upendaye aliyefanana na yeye mama.
Ehe, hapo hapo. Nayo. Unajua kuna bendi kama ulivyosema zimezaliwa majina sijui na nini na nini, tuachane nazo. Tuamini ni mpya basi. Haya. Tunakuja kwenye generation. Kuna Mfalme Farao. Unamfahamu huyu bwana?
Namfahamu.
Kuna Melody Mbassa. Kuna Jimmy Manzaka. Kuna Dizo Melody. Kuna vijana kama 10 hivi ambao wanakuja ni masolo artist wanatafuta tundu.
Wapo. Wapo kabisa. Mimi nakwambia kuna watu wapo, lakini ndio hicho tunachokiongelea kwamba hawezi kupewa nafasi kama hivyo.
Japo lakini
Unajua game tunaiua wenyewe sisi.
Ndio.
Wewe utasema oh, media sijui nini, waandishi sijui wa nini.
Hichi kipindi hapa ni zaidi ya nusu ya lisaa zima.
Ndio.
Sio tu la TBC. Kuna redio nyingi wanapiga nyimbo za dance.
Lakini pia sisi tunapiga Jumamosi kama leo, Jumapili, Jumatatu, YouTube tumeachia mzigo.
Jumapili,
Tukupe nini?
Haya, channel zingine nao wanafanya hivyo, unakuta kipindi cha huwezi kukosa.
Hivyo.
Haya.
Hata kidogo.
Kwenye watu kule kwenye mashow ya kila weekend watu wanakuja, wanakuja hawaji, wanakuja.
Yeah, wanakuja.
Sasa wewe utasema oh, media zinatubania, sijui nani, sijui watangazaji. Watu wote wanapambania muziki, lakini utapambania kitu ambacho hakina mantiki yoyote. Inakuwa ngumu, lazima upambanie kitu ambacho kina yani wewe mwenyewe hata ukisema unasema kweli tunampambania, ameshikilia. Ndio nakwambia ukibebwa lazima nao ushikilie. Kwa hiyo tunaua muziki ni sisi wenyewe.
Hapana.
Cha kwanza, ngoja kwanza niviongee hivi vitu kabla sijavisahau.
Ah, twende baba, twende baba, wacha ni wako.
Cha kwanza nilichoongea ni hicho cha kuhusu mapromota. Japokuwa hicho sio cha kwanza, hicho cha pili, lakini kwa sababu tushakiongelea nikiseme kama cha kwanza. Cha kwanza ndio hicho, mapromota hawataki kuingiza input mpya, intake mpya, import, yani tupate mawazo mapya. Mimi nikitaka kuanzisha bendi hapa, bosi fulani ana hela anataka kuanzisha bendi, anamwangalia fulani yule, anamchukua yule anayemfahamu fahamu anayefahamika kwenye bendi, anamchukua yule ambaye anajulikana. Umeshafeli baba, umeshafeli. Lazima yani tukwambie ukweli, umeshafeli.
Umeshafeli. Hakuna kitu kipya.
Ushafeli. Yani wewe hamna kitu kipya. Ni yale tutazunguka kwenye round about. Wanamuziki wenyewe haturisishani muziki. Hicho ni cha kwanza. Unaona ni kama mimi hapa paka kupambana kuingia kwenye game hivi. Nimepigana mwenyewe.
Hakuna mtu alikosa piga gitaa hivi.
Unamfuata fulani kule, mzee fulani, na siwezi kuwataja hapa, lakini unamfuata. Mimi nishafuata wakongwe wakubwa, watu ambao wana majina.
Naam.
Unamfuata tu pale, oh baba, nilikuwa nataka, anambia dogo wewe mziki wewe yani uwezi.
Mavye.
Kwanza vidole vifupi. Wewe kwanza wewe. Hebu yani unaona vitu kama hivyo. Wakati wewe pale umeshakuwa sawa, una jina kubwa, una nini, unatengeneza watu wawili watatu kama wewe. Uone kama game aliendi. Mimi niliko hapa Papa Noah nikihangaika nitafute hata Papa Noah wawili niwatengeneze kwenye gita.
Wapige vizuri.
Hata kama mimi sipo, wale watafanya kazi. Umeona? Lakini sio wewe ndio umekuwa vyeo mpaka ufe.
Na utasaidia hata familia zao.
Una familia, hata sio tu familia, hata kusaidia generation, kwa sababu yule unayempa na yeye atampa mwingine.
Naam.
Na yule anayempa atampa mwingine. Kwa hiyo game itaendelea kupanda.
Kwa hiyo hutokufa, utaendelea kuwepo.
Mziki wako utaishi.
Naam.
Lakini sio wewe mpaka ufe na gita lako. Kuna watu sasa hivi mpaka kuimba tu, yani kupiga gita mpaka awekewe kiti. Ndio anapiga tu. Amesha, yani ndio hivyo, lakini sio mbaya.
Na hajarithisha mtu hata huyu.
Hata mmoja hajatengeneza. Sasa wewe unategemea game itaendaje? Na maana si ambao tunaingia hatupati ile cream ya mziki, hatuipati. Tunahangaika sisi
Kutengeneza, uchukue huku, mnabumba bumba sasa.
kuadapt huku huku kule kule. Hiyo inatupa shida, inatupa shida.
Naam.
Lakini Njia mngetuonyesha tu hapa, fanya hivi, fanya hivi, mdogo wangu shika gita hivi, piga hapa, tafuta nyimbo hizi tengeneza, inakuwa rahisi kwangu.
Wakati njia ilikuwepo.
Lakini hivi mpaka nianze kuhangaika kufuatilia fulani nini, hiyo tayari hiyo ni kitu cha pili ambacho kinaua mziki.
Usome YouTube.
Hatuna akili. Wengi sana, sio mmoja, wengi sana akili hatuna. Unajua mziki sasa hivi sio kuimba. Ukitaka kuonyesha uwezo wa sauti, hata Kasuku ana sauti. Usitake kuonyesha uwezo wa sauti, sio unapanda juu unashuka, hapana. Ndio kile nilichoongea kwanza kwamba watu waliofanikiwa wafanye kazi kwa bidii, wanafanya kazi kwa akili. Mziki wa sasa hivi unahitaji akili, sio nguvu. Ukitumia nguvu unaweza ukamwaga milioni 400 kwenye hii game. Nakwambia ukweli kaka, mimi sikufichi.
Unamaanisha akili za muziki sasa.
Unaweza nikakupa milioni 100 hapa sasa hivi au mimi nikapewa milioni 100, lakini kama sina akili ya ile wa muziki, Jumatatu, Jumanne, wiki ijayo tunaanza kuomba una buku kaka. Nakwambia kweli, mimi sikudanganyi kwa sababu Muziki wa sasa hivi una kitu kinachohitajika kwenye muziki ni akili.
Una buku, una jero hapo. Imani ambayo sisi tunayo, hatumfungi mtu mwingine kujisikia anavyojisikia au kufikiria anavyofikiria, kwa sababu hayo ni mawazo yako bro, hayo ni mawazo yako, kwa sababu mawazo yako na mawazo yetu vikikutana katikati tunaweza tukapush hii game ikasogea mbele. That's why we are here, that's why we are talking about this music. Sasa nikwambie kitu, sisi tumeongea sana, kilichobaki twende kwa stage.
Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa.
Shinda nyumbani kwao wamezidi ya hokali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidi ya hokali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Oh, sivunje ahadi ulioniahidi dada. Poa kaka, mimi ni bado msichana tena bado sijamaliza masomo Nifanye nini kukuacha siwezi. Oh, nakonda nateswa.
Mipango sasa ya Veritier, kama Veritier, nyimbo zisije zikaishia kukaa studio.
Yeah, tuna mipango mingi ni. Kwa kweli unajua huwezi
Na kuna watu wanaangalia hapa vile vile ambao unasema wanataka kuwekeza kwenye muziki, pengine wamekusikia. Tuna bosi tayari au nafasi ziko wazi?
Baba, hapa nafasi ziko wazi, hatuna bosi yoyote. Yaani hatuna wala chawa yoyote, ni sisi wenyewe vijana ambao tumeamua kujipambania tu kimaisha ili tuweze kuendesha mziki huu.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana unaona kuna vijana zaidi ya 7, 8, 9 tuko pale tunafanya kazi.
Naam.
Kuja kwenye weekend kule tunapigana huku na huku ili mradi watu waone kazi zetu na waone kipaji. Cha kwanza kabisa ni kipaji. Mtu hataki kusikia maneno yako unaongeaga sana. Mtu anataka aone kwanza kweli gita unasemaga unapiga linalia kweli, sauti au nini, kweli mnaweza kucheza tuone, lazima.
Linalia?
Kwa hiyo kama kuna bosi yoyote karibie tufanye mipango, tutakaa mezani, tutaekana sawa, mambo yatakaa sawa, mikataba manini, watu wanaanza kufanya kazi sasa hivi. Na kweli ukiangalia kwenye bendi yangu hamna sura ya zamani, ni wote vijana wapya na kweli wote wana njaa ya mafanikio.
Hawana dhambi, hawatumii mihadarati.
Hamna dhambi, sio vijana wale, sio kwanza karibia wote wameokoka kwenye bendi ile. Kwa hiyo hakuna kijana ambaye ni muovu muovu sijui na wote wana akili timamu na wanatafuta maisha kwa shida. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema lazima tusapotiane tufike mbali. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Cha pili pia nyimbo ziko studio ndio tunatengeneza sasa hivi mambo ya video na nini. Kwa hiyo watu watasubiri tu, sio muda mrefu, yani kama wiki mbili tu hivi tutaanza kuleta kazi hapa, zitaanza kupigwa na watu wataanza kutufuatilia sasa vizuri, kusema vijana wameamua kufanya kazi. Yeah.
Kuna nini ambacho hujakiongea ambacho ulitegemea ukifika hapa lazima ukizungumze Watanzania wakijue?
Baba, Watanzania waendelee kutufuatilia. Yaani ukisikia kwenye muziki tumeshaingia Papa Noah pamoja na Verite Music, yani ni kama chenchi na sheli. Yaani hapa huwezi kufeli.
Ndio.
Tunaamua kuchanja mbuga na mjini hatutakimbia baba. Tumeamua kupambana hapa, tutapambana, kitaeleweka, kazi zitaonekana.
Tupo.
Kwa hiyo watu watusapoti tu kwenye mitandao, kama kuna mambo ya kusearch nini YouTube, Papa Noah, Papa Noah, ukiandika tu pale YouTube, Instagram utatupata.
Iwe jua iwe mvua.
Mbali na hapo pia kwenye mazoezi yetu pale tunafundisha vijana wengi sana ambao wanakuja pale kujifunza magita, mavinanda, sijui manini. Pia tutatoa namba za simu pia watakuja pale kama wanapenda kuja kujifunza kwa sababu ya kwa hiyo kama kuna mtu anapenda sana kujifunza vyombo, hata kuimba, hata nini, hata kupiga kinanda au nini, 0756 45 66 87.
Ndio ziachie kabisa hizo namba. Na.
Narudia 0756 45 66 87, namba za meneja.
Meneja mkuu.
Yeah, yeye anaweza akipiga tu pale tutamkaribisha, atafika mazoezini.
Kama ana kipaji tutafanya na yeye. Kama anajifunza tutaanza na yeye mazoezi, atajua tu kwa sababu pale wako vijana wengi. Si bwana, nilikuwa vijana zaidi ya 20 pale.
Naam.
Wako pale tunafanya kazi na kweli wengi wana moyo wa kujifunza mziki sana, na mimi nimejipanga mwaka huu tusapotiane tu kwa sababu huwezi jua.
Nataka tuzalishe wakina Papa Noah wengi.
Kila mtu anajua, Lazima tuache vijana ambao wanafanya kazi kweli.
Mimi nakwambia leo tusizungumze sana, na kusubiri ukishakuwa tayari utakuja kutambulisha ngoma yako hapa na watu watasema je, maneno tu au ngoma ilikuwa namna gani?
Kabisa.
Jamani, Papa Noah amezungumza mengi sana kuhusiana na muziki, kuhusiana na game na kila kitu. Hatujataka kuchimba sana mambo mengi kwa sababu tunasubiri kazi kutoka Veritier na Papa Noah, bendi mpya kabisa nyingine. Yeye amesema hiyo ndio bendi mpya kwa sababu bendi nyingi ambazo zipo mjini basi yamebadilika majina tu, waimbaji ni wale wale. Na sisi tunakwambia tu kwamba hapa shughuli ni watu, na watu wenyewe ndio tupo mjini kwa ajili ya kufanya shughuli ziende mbele. Sasa moja kwa moja sikuachi hivi hivi, kama ndo kwanza unajiunga umechelewa, lakini burudani ndio tunayomalizia hapa. Uzuri tunapatikana vizuri kama tulivyokuambia, visimbuzi vya Star Times pamoja na Continental, channel namba 442 mwenye dishi, lakini pia channel namba 102 wewe mwenye antenna. Instagram pamoja na Facebook ni @TBC2online. Binafsi niliyokuwa nimekuletea bugi hili naitwa Golden Golden Journalist Sura Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Nani ataki? Mpaka wakati mwingine, hatuondoki, bado tupo. Sasa ndio kwanza tunakiwasha. 1, 2, 3, Papa Noah macho kwa stage, chapa.
Aiyo. Okia James. Le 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 li le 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 li lo. Oh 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 Bwana. Hasira za nini we Bwana? Hasira za nini we Bwana? Wataka kuniua bure Bwana. Taka kuniua bure Bwana. Yule si wako na mimi si wangu. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yako wewe na mimi? Aiyo. Le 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 li le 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 li lo. Oh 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 Bwana oh. Hasira za nini we Bwana? Hasira za nini we Bwana? Wataka kuniua bure Bwana. Taka kuniua bure Bwana. Yule si wako na mimi si wangu. Chukia nini kati yako wewe na mimi? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Igwe. Hasira za nini we Bwana? Hasira za nini we Bwana? Wataka kuniua bure Bwana. Wataka kuniua bure Bwana. Yule si wako na mimi si wangu. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yako wewe na mimi?
Za nini we iwe fago? Hasira za nini we Jado? Hasira za nini we Matenkama? Wataka kuniua bure bwana, wataka kuniua bure bwana. Yule si wako nami si wangu we, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yako wewe na mimi? Nasi sina makosa Bwana, sina makosa Bwana, sina makosa we Bwana, nasema sina makosa we Bwana,